Kwaje?
Tunakuja kwenye mwalimu. Sawa? Ukiangalia na records na nini, mimi sikuona ile haja ya kumuondoa Kaze kwa sababu timu, unaposema timu ya ushindi haimaanishi ni wachezaji na benchi la ufundi peke yake. Hivi sisi tumemuondoa Zahera. Tukaja tukamuondoa jamaa yako yule Luke Emil.
Luke Jamaa yangu mimi.
Tukaja kumuondoa tukaja kumuondoa mzee wetu wa maneno mengi.
Sawa. Kimpoti.
Akaja huyu naye ameondoka, si ndio?
Nani Luke?
Umenielewa? Sasa kwa sababu natumia muda mchache sana. Kwa hiyo hao wote makocha wameondoka, wote ni poor performance kasoro ule mmoja ambaye alitumia lugha isiyokubalika. Umenielewa? Kwa hiyo kama hao wote wameondoka, tatizo ni poor performance. Lazima mfanye critical analysis kwamba kama hao wote wameondoka lakini bado performance iko chini. Hivi inawezekana tatizo ni hawa au tatizo sasa tuanze kujiangalia na sisi wenyewe, kwa sababu na sisi pia tuko kwenye sehemu ya timu ya ushindi. Ina maana si hatukosei. Siko, umeelewa?
Nani Yanga?
Yani viongozi sasa. Maanake wao si ndo wanawaajiri. Wakiwaajiri si wanawatimua. Sasa je, mkishaajiri huyo mwingine pia ni poor performance. Je, tatizo ni wale au inawezekana sisi kuna sehemu tunakosea? Tulishawahi kujifanyia sisi critical analysis au assessment kwamba na sisi tunatakiwa tujitathmini vipi? Sisi hatukosei kwa sababu hamna mtu aliyeondoka upande huku mwingine. Wanaondoka walimu, wanabadilika wachezaji. Kwa sababu kama mwalimu Kaze ameikuta timu almost kama asilimia 60 imebadilika kama sio 70. Kwa hiyo ana timu mpya. Yaani ana wachezaji wapya, mwalimu mpya na viongozi wenyewe wapya pia kwenye mpira.
Na wapo kwenye mpira.
Wapya yani sio hawapo, wapya. Yaani mpira unajua mimi napenda sana kuwatolea mfano Simba, unaona eh? Pamoja kwamba Dewji ana pesa, sawa eh? Pamoja kwamba yeye anatafuta timu yake ya ushindi, lakini kuna majina uwezo ukayakosa. Uwezo ukalikosa jina la huyu mwenye magari mengi nani?
Hans Poppe.
Hans Poppe. Uwezo kumkosa Try Again, uwezo kumkosa Magoli alikalia kiti kama changu. Usifikiri kama wale hawana shughuli zingine za kufanya. Wao wanahangaika na mpira, hamna. Ile ni timu ya ushindi, wanaelewa kazi zao wale wanazozifanya.
Nyinyi hamna.
Wako lakini wako pembeni, wako mbali. Yaani tunajua kila nani, kila shetani na mbuyu wake. Inawezekana labda uongozi wa sasa hivi sio mibuyu yao wale. Umeelewa? Lakini wale pia wanapokaa pembeni, wale ujue nao pia wana watu ujue. Siko, umeelewa?
Wale waliokuwa wanatengeneza fitna za
Ehe, sasa leo si hawapo. Siko, umeelewa?